Moja ni kusoma Qur'ani kwa wingi. Yataka usome Qur'ani kwa wingi sana. Na kusoma Qur'ani ni sampuli tatu. Kuna sampuli ya kusoma peke yako, ina fadhila yake mbali. Kuna sampuli ya kusoma na watu, kutengeneza makosa yako, hii pia ni sunna. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani likikutana Jibrili wakisomezana Qur'ani, fakana yudarisul Qur'an, akisomezana Qur'ani. Mwaka wa kufa alikutana Jibrili mara mbili, wakasomezana Qur'ani ili kusahisha Qur'ani. Na sisi ni wajibu tuhudhurie katika hizbu, tuhudhurie katika ajizai, sababu yake tuna makosa tusiyajua. Kitu kigumu binadamu ni kujua kosa lake. Binadamu aweza kujua kosa la mtu, lakini kosa lake hajui. Na kila msomaji una kitu pengine anakosea na yeye hana habari. Sasa ukisoma na wale wajuzi watakurakibisha kidogo. Ukirakibishwa itakuwa Qur'ani yako ni mzuri. Tuhudhurieni katika ajzai, tusomeni pia ili tupate ulimi wetu kutatuka. Ikiwa Qur'ani waipata, basi daraja yako kubwa sana. Albahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara, ule hodari kwa Qur'ani atekona leo mawalaika wale waheshimiwa, ma MPs wale walikuwa na VIP katika alkiramu hishma albarara, mwenye kuipata Qur'ani atekwa na malaika. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ata'u bihi falahu bikulli harfin hasana, na ule asoma Qur'ani akahutata nayo alifu alif lam mim alif lam mim dhalika dhalika, basi falahu bikulli harfin hasana, kila harfu moja atapata thawabu moja. La aqulu alif lam mim harf, isiombe harufu kafikiri labda alif lam mim ni harufu, la, bal alif harf wa lam harfu wa mim harfu. Kwa sababu yataka usome Qur'ani na watu. Qur'ani nyingine ni kusoma kuipeleleza maana yake. Majalasa qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaika. Hawakai watu katika nyumba yoyote ya Mwenyezi Mungu wakaisoma Qur'ani, mmoja kasoma, kisha watadarasuna bainahum, wakaelezana ile Qur'ani, wakaichangua ile Qur'ani, wakajua kuna nini. Illa hafathumul malaika, ila huringizwa na malaika. Waghashiyatuhumur rahma, wakafinikwa na rahma. Wanazalat alaihim sakina, ikawateremshia sakina. Uhudhurie katika wanazuoni walipofasiri Qur'ani, uhudhurie watu waliposoma Qur'ani, na mwenyewe usome hasa nyumbani. Albaitu alladhi la yuqra'u fihi alquran kalbaiti alkharab, nyumba ambayo kwamba haisomi Qur'ani ni kama nyumba gofu. Ukiuliza nyumba gofu ni ipi? Ni nyumba ambayo kwamba haisomi Qur'ani. Zamani ilipokuwa na imani, miji ya kwetu ya Kiislamu ya kiasili, ukitoka asubuhi kila nyumba utasikia sauti ya Qur'ani, kila nyumba. Sasa oho, ukitoka asubuhi utasikia music. Tena ipi ile ya kuvunja kuta ile kutu kutu tu, huku kuna fundi avunja nyumba, kumbe ni muziki huo. Raha yake nini muziki upigwe mpaka mashikio yako yazibe? Pengine baada ya muziki ukitoka we usimame, au utasikia kizunguzungu waweza kuanguka. Zamani ukisikia Qur'ani, ukisikia dua. Leo shetani ametujaza, tumekuwa tusikiliza mambo yasiokuwa na maana. Tujaribuni majumba yetu tuyajezeni Qur'ani, tujaribuni majumba yetu tuielewe Qur'ani kwa njia njema, na hakuna wakati mzuri wa kuielewa Qur'ani kama sasa. Maana kuna vitu vya kunasa za matepu, za mavideo, za makompyuta, za maintaneti zote, ukawa utasikia Qur'ani na kuiona hasa na kufuatisha ile harufu moja moja uisome. Ukitojua Qur'ani kusoma, ni maana wewe hukujaliwa kabisa, huitaki Qur'ani na Qur'ani haikutaki. Alaikum bilquran fa innahu shafi'un mushaffa. Shikamana na Qur'ani, itawaombea tena itakubaliwa. Mtu akitaka mawakili wawili kumtetea kesi yake ashinde, ni Qur'ani na saumu. Saumu itainuka, itaambia Rabbi, nimemweka na njaa mchana kutwa hakula kitu, nimemsumbua mchana, amekuwa amepata shida sana, basi nipe mimi huyu mtu, usamehewe kwa ajili ya saumu yako. Na Qur'an tambia Rabbi, nimemkeshesha usiku huyu, nimempa ibada nyingi, nipa, utapewa. Sasa ukiweka mawakili wawili katika kesi yako utafaulu. Ama ukiwa utajitetea mwenyewe bila mawakili, yataka uwe na nguvu sana. Hata katika mahakama ukaenda mwenyewe kubahatisha kujitetea, waweza kushinda, lakini mara nyingi utashindwa.
Sababu mawakili wana lugha zao, sio ile lugha ambayo kwamba unautumia wewe ya kushindana wao kwa wao, na pengine mtu aweza kuangushwa bila kujua. Tukitaja mawakili, nataka kutaja kisa kimoja kilipatikana uzunguni. Bwana mmoja aliua katika barabara kubwa, watu walimuona karibu ya 200 300 kwa ameua. Alipokwenda kushtakiwa akasema, mimi sina haja ya wakili, nitajitetea mwenyewe. Utajitetea vipi kama mtaona mnakutetea? Wakaja mawakili wakuthibitisha kwa huyo ameua, wakaletwa mashahidi karibu ya 40 50 waliona hasa. Basi ule bwana kaambia sikubali mashahidi mpaka ingie kirimbani wote. Wakaingia kirimbani wote. Baada ya kuingia kaambia jaji, mimi nina swala nitakuuliza hawa mashahidi, wana hakika kwa mimi nimeua? Kaambia naam, tuna hakika. Muna hakika? Hamna shaka? Kaambia andika jaji, kwa wana hakika wala hawana shaka kwa nimeua. Mmesha kuandika na nyinyi hamna shaka. Sasa huyu mtu aliyemuua huyo nyuma yenu mtizameni. Wakazunguka wote. Kama jaji, kesi imekwisha. Wana hakika nimeua, mbona wamezunguka mtizamana? Wamesema nina hakika ameua. Mimi pa mtizameni nyote mmezunguka mtizama nani? Na nyinyi mna hakika? Akashinda kwa sababu ghafla umeghafilika. Na ndio wanavyofanya wale mawakili, wanakushika mahala usotarajiwa. Ndio watu wakapenda kuweka mawakili. Na Qur'ani ndio wakili wako, na saumu ndio wakili wako, tena ambao kwamba musaddaq atakubaliwa moja kwa moja.